Najua hayo. Na nikiyafundisha hapa wanasema nabadilisha maandiko. Huyu mama mbadilishaji wa maandiko mzuri sana huyu. Anapoteza watu, anataka kamata wekwe ndani. Ukilikamata kuniweka ndani, kwani kule ndani kuna wafungwa? Si kuna watu, kuna watu. Akamatwe afungwe. Nifungwe. Au umenipe kwenye injili. Mle kuna watu tena wengi. Na wananijua vizuri sana huyu ni mfalme Zumaridi. Na wapelekea neno wakakomboa wenyewe huko. Sinyamazi kimya. Hata mnichimbie shimo mnifikie nikiwa mzima. Na mwezi.
Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, acha nikudokeze baadhi ya vitu vinavyowachanganya wanadamu walio wengi hapa duniani kuhusiana na Mfalme Zumaridi. Hapa anaeleza mwenyewe na kujiweka wazi kwa watu wote.
Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Wanapenda kujitambulisha kila siku kwa sababu kila leo wanaingia wageni.
Lakini pia wengine wanashangaa ni kwa nini anajiita Mungu chini ya jua, halafu ni mfalme wakati ni mwanamke. Je, tafsiri yake ni ipi? Hebu tusikie Mfalme Zumaridi anaongeleaje suala hili kiufunuo zaidi. Tega sikio lako usikie mtazamaji wetu.
Naomba nikufafanulie. Unaweza ukashangaa kwa nini anajiita Mungu chini ya jua. Kwa nini anajiita mfalme wakati ana bodi la kike, ni mwanamke amezaa watoto? Naita mfalme si kwa sababu ya mwili huu au mavazi ya uvaa, hapana. Naita mfalme kwa kitu kilichoko ndani yangu cha kifalme. Sema amina, mwana mfalme. Mwanamke katika lugha ya kibiblia ni kanisa. Mwanaume katika lugha ya kibiblia ni Mungu. Na ndio maana mimi naitwa mfalme kwa sababu Mungu amekaa ndani yangu ambaye ni mwanaume wa wanaume.
Na hapa Mfalme Zumaridi anatoa siri ya ule mti aloulaani Yesu uliokuwa kando ya njia. Twende pamoja.
Yesu alipokuwa njiani anatembea namna hii, alikuta mti uko kando ya njia, akaulaani ule mti. Kumbe wanadamu hatutambui. Tunajua kweli Yesu alilaani mti. Alaani mti na makosa gani wakati Mungu aliweka? Kuna mti gani hapa duniani ambao umejiotesha mwenyewe bila Mungu? Sasa kwa nini alaani mti upo kando ya njia? Kumbe pale hiyo ilikuwa ni somo. Lakini mwanadamu asiyejua mafunuo ya Mungu, hajawekewa roho wa Mungu, hawezi akajua, atahubiri hivyo hivyo. Watu wanasema amina, wanashangilia, kumbe wamehubiriwa fumbo. Maana ya hicho kitu hawakitambui. Na ile maana ndiyo Mungu. Alipokuwa akitembea, sio kutembea namna hii. Sio kutembea namna hii. Hapa navyohubiri katika roho natembea, katika roho nasafiri, nasafiri na wewe na kutoa chini kiroho na kupandisha juu katika ulimwengu wa roho. Yesu alipokuwa akitembea, alipokuwa akitoa neno, Mungu alipoonyesha mti, unaposikia mti, aliona imani zisizokuwa na Mungu ndani, ziko kando ya njia, hazipo katika msingi wa Mungu Baba. Hiyo ndio kando ya njia. Sema amina, wana ufalme Zumaridi. Aliziona imani ambazo ziko kando ya njia, hazipo katika msingi wa Mungu, hajaziweka Mungu, hajazianzisha Mungu. Walizianzisha Masadukayo, Mafarisayo kwa akili zao za kibinadamu, sio Mungu ndani yao. Sema amina, Bwana ufalme Zumaridi. Umeelewa? Hiyo ndio kando ya njia, sio kando ya kibinadamu mama hii, hapana. Maana ya kando ya njia ni mtu asiyekuwa na Mungu, anasema Bwana amenitokea. Huyo yuko kando ya njia, hajatokewa, hajaitwa, hajatumwa. Haleluya!
Da, ama kweli acha mfalme aitwe mfalme mtazamaji, kwani mafundisho kama haya ni nadra sana kuyapata hapa ulimwenguni, na sio kosa nikisema sijawahi kuyasikia wala kuyaona sehemu yoyote ile ila kwake Zumaridi. Hii ni ishara tosha kuwa ana kitu cha tofauti.
Hebu isikie hii hapa tena.
Unaposikia Yesu alitembea juu ya maji, maana yake nini? Maji ni mafundisho, mafundisho ya kidunia ambayo hana ukweli ndani. Alikutana nayo akayakanyaga kupitia mamlaka yake, akayazimisha ndani ya wanadamu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Alikuta imani tayari ameshabebesha watu imani ambazo si kweli, wamebebeshwa maji ambayo si kweli, mafundisho ambayo si mpango wa Mungu. Walikuwa kando ya njia. Waliomwamini Yesu Kristo alikanyaga juu yao, alikanyaga kupitia mamlaka yake, mafundisho yake yakakanyaga ndani ya fahamu za wanadamu. Mungu ndani ya Yesu Kristo akayatoa mafundisho ambayo ya kibinadamu, akawapandia maji yake safi.
Na kuhusu stori ya Delila na Samsoni, hebu jisikilizie mwenyewe Zumaridi anaielezeaje kiufunuo zaidi.
Kakaangalia jamaa akaigiza na kuigiza, wanadamu wakaamini hivyo, kumbe ina maana nyingine hiyo, na ile maana halisi ndiyo Mungu Baba, ndiyo uzima wa wanadamu, ndiyo baraka za wanadamu, ndiyo ufalme wa Mungu. Ile maana Samsoni hakuwa na nguvu za kimwili. Nguvu zilizokuwa zinaongelewa ni nguvu za kiroho. Macho aliyokuwa yanaongelewa ni unabii aliyokuwa nao. Alikuwa na nguvu ya kimungu, sio nguvu ya mabondia namna hii. Sasa hii nguvu inamsaidia nini Mungu? Au inampa hasara kutaki kupigwa nguvu za kimwili? Nguvu za kibinadamu zinamsaidia nini Mungu? Aanze kuziongea kwenye Biblia wakati zinaleta hasara. Kipigwa mmoja tu hapo kufa, Mungu anapata hasara yake imekufa kabla ya siku. Hakuongelea habari ya nguvu za kibinadamu. Nguvu iliyoongelewa pale ni nguvu ya Mungu iliyokuwamo ndani ya Samsoni. Macho ni unabii aliyopewa na Mungu. Nywele ni ufahamu wa kimungu uliokuwa ndani yake. Nywele ni ufahamu aliokuwa nao. Wanadamu baada ya kumwona Samsoni ana nguvu nyingi, ana mamlaka, ana utukufu mwingi ndani yake. Delila ni wanadamu. Delila sio mwanamke mmoja namna hii. Delila ni wanadamu, ni watu, ni makanisa ya nje. Walipomuona na nguvu nyingi, wakaanza kumsogelea ili kusudi aseme siri, kama leo mimi mfalme nina mamlaka ya kimungu ndani, nina maunabii, nimezaa manabii ndani, nimezaa wainjilisti ndani, nimezaa mitume, nimezaa mitume ndani ya kanisa.
Huo ndio ukweli wenyewe. Je, Mfalme Zumaridi anapoyasema hayo waziwazi, mtazamo wa wanadamu hasa kwa walimu wa dini na wachungaji ukoje? Shuhudia mwenyewe.
Sasa mtu ambaye hana roho wa Mungu hawezi akayajua hayo, na nikiyafundisha hapa wanasema nabadilisha maandiko. Huyu mama mbadilishaji wa maandiko mzuri sana huyu. Anapoteza watu, anataka kamata wekwe ndani. Ukinikamata kuniweka ndani, kwani kule ndani kuna wafungwa? Si kuna watu, kuna watu. Akamatwe afungwe. Nifungwe. Umenipe kwenye injili. Mle kuna watu tena wengi. Na wananijua vizuri sana huyu ni mfalme Zumaridi. Na wapelekea neno wakakombolewa wenyewe huko. Sinyamazi kimya. Hata mnichimbie shimo nifikie nikiwa mzima. Na mwezi. Lazima injili itembee, watu wapate kweli, wamuone Mungu, wafunguliwe, wabarikiwe, watakaswe, waone mbingu.
Naam, huyo ndiye Mfalme Zumaridi ambaye yapata miezi 10 mpaka sasa yuko gerezani mahabusu akisubiri hukumu yake. Ulikuwa nami Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.